Ni marufuku ambayo wengi hawajichangamkia, na sio tu wamiliki wa tuktuk bali pia abiria wao. Kisa na maana,
Tuktuk moja yani inalisha watu wengi, family zetu, tajiri, ma petrol station.
katika mkutano uliowajumuisha wamiliki wa tuktuk na polisi wa trafiki hii leo, lengo kuu likiwa ni kukubaliana jinsi ya kudhibiti uendeshaji wa tuktuk katikati ya mji huu.
But before we make any changes, we are making all the consultation with all the stakeholders, the tuk-tuk operators, so that we can come up with an agreeable method.
Baadhi ya barabara ambazo tuktuk hizo zimezuiliwa kupita ni barabara ya Digo Road, Nyerere Road, Moi Avenue na Nkrumah Road. Hata hivyo, mpango huo unalenga kupaka rangi kwa minajili ya kuwakilisha maeneo fulani ambayo tuktuk hizo zitakuwa zikiendesha biashara zao, kama vile rangi ya kijani kwa tuktuk zitakazokuwa zikiendeshwa kisiwani, rangi ya bluu zikiwakilisha eneo la Nyali, rangi ya nyekundu zikiwakilisha eneo la Changamwe na rangi ya manjano kuwakilisha eneo la Likoni.
Mombasa ni mji mdogo sana, is a very small island. Wakisema kwa tuktuk zisipite Moi Avenue ama zisipite Kenyatta Avenue, zitapita njia gani nyingine?
Abiria wanaozitumia wanapinga mpango huu wakidai kuwa tuktuk zina uwezo wa kupenya kwenye barabara ambazo matatu huenda zikashindwa kupita, na hivyo basi kuwafanya kutembea masafa marefu kwa minajili ya kufika wanakoenda.
Hospitali unataka kwenda Mombasa Hospital ama unatoka Mombasa Hospital unaenda Pakistan, utapitia njia gani?
Licha ya marufuku hiyo, wahudumu wa tuktuk wana uhuru wa kuendesha maeneo ya Old Town, Kizingo, Makadara, Ganjoni, hospitali ya Mombasa, Blue Room, Railway, hospitali ya Pandya, Uhuru na Kazi na Majengo. Serikali ya kaunti ikiongeza kuwa itawachukulia hatua kali wahudumu wa tuktuk watakaokiuka sheria hiyo itakayong'oa nanga tarehe 1 mwezi ujao. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.